Ngumu na nini, lakini wanaomba sana kupumzika.
CCM siku hizi bana, siku hizi CCM Exaudi, kuna viongozi bwana wanakuwa na mifano ya kuigwa. Kinana aliomba kupumzika, Mpango kaomba kupumzika.
Kiona kidogo ana miaka 60 na ngapi? 68 Mpango.
Na
Kwa hiyo kikao kitazama na kugundua kweli anataka kupumzika, kuomba kupumzika ni haki yake.
kupumzika. Sasa kujaribu kuangalia na jinsi baadhi ya maeneo ya nchi fulani fulani Afrika watu bado wanakomaa madarakani. Siku hizi tunaona CCM kidogo inakuja kuja swala madaraka kwa inakuwa sio
Ya ndani ya chama.
hata nani huku, hata nje ya chama, hata uongozi, makamu wa rais kama pumzika.
Huku nje anaomba kupumzika. Kwa hii ni kwa nje.
Hii ni kwa nje. Unaona eh? Kwa hiyo
Sasa baada ya hayo yote swali likawa ni nani atakayekuwa mgombea mwenza, kwa sababu swala lilikuwa ni kama ni Philip Mpango atakuwepo, maana yake angeendelea kuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi ujao, lakini kwa sababu hiyo barua hiyo imekubaliwa, Rais Samia amemkubalia Philip Mpango baada ya uchaguzi wa 2025 atapumzika.
Aha.
Sasa ikawa swali ni nani ambaye atakuwa mrithi, na baadaye katangazwa Daktari Emmanuel Nchimbi
Chimbi. Do.
atakuwa ndiye mgombea mwenza wa Rais Samia katika uchaguzi huu wa mwaka.
Unajua
Yaani kwa kifupi ni kwamba Daktari Emmanuel Nchimbi ameweka mguu mmoja kwenye umakamu wa rais.
kinachotokea ni kwamba ishi na watu vizuri. Kwa mfano kama ulikuwa unakaa na mzee Wasira, kwa kukaa kaa naye, kwa kukaa kaa tu, mzee Wasira sasa bana makamu mwenyekiti CCM.
Ndiye makamu mwenyekiti.
Sawa eh? Na kama Dr. Nchimbi na yeye ulikuwa unamtolea tolea maoni, ni mgombea mwenza. Yani huyu kikatiba ni rais wa nchi. Kama rais mwenyewe hayupo.
Kuna nini wakishashinda uchaguzi, ikiwezekana wakashinda.
Akishashinda.
Kama watashinda.
Mbona una bold maneno?
Wakibahatika kushinda. Wakibahatika kushinda kwenye uchaguzi mgumu kabisa mwaka 2025.
Ama ikitokea wakashinda.
Wakitoboa hapo, basi itakuwa makamu wa rais ni Dr. Emmanuel Nchimbi. Nchimbi nikimuonaga siku nini nakumbukaga 2015 yani.
Na nani na kina Sophie.
Nikimuonaga nakumbukaga 2015 ile.
Kuna namna. Na nani yule pale.
Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, na mkutano wao mkuu wa maalumu wa umemalizika jana pale Dodoma. Kwa kweli ilikuwa ni weekend fulani ambayo ilikuwa inatikisika kweli kweli kule Dodoma.
Kisiasa.
Na sasa hii inaweza ikawa imetuonyesha power walionayo wakiamua kutikisa, sababu wenyewe wanafanya matukio ambayo hamkuwa mmefikiri.
Kabisa.
Tulienda Dodoma tukiamini kwamba tunakwenda kumpata makamu wa mwenyekiti bara peke yake, tukijua kwamba mambo mengine yote yatakuja kujadiliwa baadaye, lakini Januari tu tayari wameshapata wagombea wao. Sasa wanawasubiria hiyo Oktoba,
Kwa kweli wanasema biashara asubuhi, jioni mahesabu.
kama itakuwa ni Oktoba. Sasa nimependa yani kumaliza mambo mapema mapema, na hapa nafasi pia ya kujiandaa.
Chap chap watu kwa sababu pia ukijaribu jana kuangalia mambo yalikuwa ni mengi sana. Vile vile kwa watakaogombea ubunge na udiwani, kuna baadhi ya vipengele vimebadilishwa kwenye katiba ya CCM. Huenda sio rahisi sana. So bwana, si safari huyu hapa.
Ndio.
Atakayepita safari hii kwenye ugombea ubunge udiwani, unaambiwa bwana atapita kwenye tanuru fulani vila moto, na sio kwa washikaji zake alioandaa. Kwa tuna baadhi ya vifungu kubadilishwa pale CCM. Kwa hiyo CCM inamalizana na watu wake mapema, na ukijaribu kuangalia ni jinsi ambavyo inahitaji uwajibikaji zaidi. Mabadiliko ya katiba yamefanywa na kamati kuu. Ni mabadiliko ambayo yanahusu kuongezeka kwa idadi ya wajumbe watakaopiga kura za maoni kwa wagombea udiwani na wabunge. Kwa hiyo sio wale washikaji zako, kutakuwa na ongezeko la watu watakaopiga kura za maoni. Unakumbuka wajumbe wazee wa kukata watu shwa. Sasa wale bwana
Hizo kura za maoni zisikie tu. Ile maoni kweli yale.
Kwa maana kwamba hapa kama wanataka kupita kwa mlungula, aisee utalazimika kutoa wa kutosha.
Ili upite.
Yaani utalazimika kufilisika ili upite. Ehe, au mabadiliko yanahusu ibara ya 47.
Sababu wako mwenyewe watakuwa wengi. Kipato chako inabidi ukielekeze huko.
Inabidi ukielekeze huko sasa, maana yake ni kwamba hapo tutahitaji mwajibikaji sana. Yapo katika ibara ya 47(1), 60(1) na 73(1) ya katiba. Na kamati kuu itakuwa na wajumbe 10 watakaochaguliwa kutoka bara na Zanzibar, watano kila upande. Jambo lingine ni kwamba kati ya hao wajumbe wa kuchaguliwa kuna sharti wajumbe 4 wanapaswa kuwa wanawake. Mambo yatakuwa ni mengi sana katika uga wa kisiasa.
Yamebadilika, eh? Huu mwaka kimsingi ni kama umeisha, eh? Yaani harakati zake zilivyo za haraka haraka ni kama mwaka ushafika Oktoba.
Huu mwaka unajua kama umeshaharibu 2025 usipate sana wasiwasi. Mwaka umeisha. Kama umeharibu usio na wasiwasi.
Sawa bana, dakika 59 baada ya saa 11 kamili na kwenda saa 12. Tukirejea hapa itakuwa ni muda wa Supertech na tunayo mengi kweli kweli ya kuzungumza huko, lakini pia kibiashara zaidi itakuwepo hapa, na maoni yako pia unaotuandikia kupitia ukurasa wetu wa YouTube nitakuja kuyasoma hapa kadiri muda wetu unavyoturuhusu.
Ndio.
Mimi naitwa Exaudi Mtee, John Lupokela atakuwepo, Samson Charles pia yupo, na hii tunakwenda mpaka 3 kamili za asubuhi.
Yeah.
Tuandikie pia kupitia namba ya 0683 80 29 66, 0683 80 29 66. Fanya hivyo mambo yaweze kuwa mazuri kweli kweli, si ndio hivyo? Baadaye tunataraji kuwa na baadhi ya viongozi kutoka Chadema ambao tutazungumza nao mambo kadhaa kuhusiana na maandalizi ya mkutano wao mkuu wa kesho na mambo ambayo pia yanakwenda kutokea kwenye mkutano huo ambao na wenyewe pia wanakwenda kutoka na maazimio na maamuzi yao ya kura zao kumpata mwenyekiti wao mpya wa chama. Kwa hiyo upande wa huku tayari wenyewe wameshamaliza jambo lao. Upande wa huku sasa ni kesho tarehe 21 mambo yatakuwa yakiendelea hapa Dar es Salaam. Wajumbe pia wapo mjini hapa. Hauna wasiwasi na wajumbe?